Tunawasalimu kupitia jina la Bwana.
Amen.
Ni wakati mwingine tena niko na dada Emi. Kama nilivyosema kwamba natafuta nafasi yake kwa sababu tunapishana hata hapa tunashuti haraka haraka, kuna maana natakiwa kwenda kufanya kazi kwa sababu sisi muda wa kazi natakiwa kufanya kazi haraka ili uweze kuwahi ibada inapofika umeshafanya chochote cha kuzalisha. Basi kama nilivyoahidi kwamba nikipata muda wake ukiwa vizuri nitamleta aweze kuwafundisha mabinti kwamba yeye alikuwa ni mtaalamu mzuri wa kutafuta namna nyingi za kujitengeneza tengeneza, kwamba anaweza kurudisha usichana au kutengeneza bikira feki, ili hata akiwa na mahusiano au akiolewa, pengine yule mtu ahisi kwamba alikuwa msafi toka kabla. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Tunasema haya sio kukuchafua au kukudhalilisha au kujidhalilisha. Tunasema hivi tunajua kwamba kuna mtu mmoja anaweza akasaidika baada ya sisi kuongea hivi, baada ya sisi vile ambavyo tumesaidika, basi kuna mtu mwingine, na tunajua kabisa Mungu aliruhusu tupitie magumu mengi, matatizo mengi ili tuje kuwasaidia wengine. Kwa hiyo lengo ni ili kukutia moyo wewe mwingine ambaye shetani anakuzomea na kuambia uwezi, Mungu hawezi kukusikiliza, Mungu hawezi kupokea, maovu yako amefika mbali. Hapana, akitokea mtu kama hivi, kama anavyosema dada Emi hapa, ni kama anajidhalilisha, lakini lengo ni ili kukusaidia wewe ambaye moyo wako unakwambia hauwezi kuishi bila mahusiano. Basi nisizungumze sana, tuna mada inasema kwamba ni kwa nini wadada wengi wanatafuta bikira feki. Mimi sitaki nizungumze sana kwa sababu nimekuwa nikiongea sana na yeye muda wake kidogo sio rafiki sana. Basi kwa leo nimembahatisha aweze kuongea yeye moja kwa moja. Kabla ya kwenda mbali, usome katika Yeremia.
31:21 inasema kwamba Yeremia 31:21 inasema, jiwekee alama ya njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekee moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile uliyoiendea.
Sawa. Ndio. Ndio.
Rudi tena, e Bikira wa Israeli, rudie hii miji yako.
Ndio.
Hata lini utatangatanga, e Bikira mwenye kuasi?
Ndio.
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume.
Sawa.
Ehe, mimi nataka nizungumzie kipengele B cha mstari hichi, kipengele B cha mstari wa 22 nasema mwanamke atamlinda mwanaume.
Sawa.
Watu wengi sana wanawake wanajua kuwalinda wanaume ni kuwalinda kwenye ngono, ni kuwalinda kwenye zinaa, ni kuwalinda kwenye tendo tu la ndoa.
Ndio.
Hawajui kwamba kuwalinda wanaume kuna namna nyingi za kuwalinda wanaume tofauti na hizi namna wanazokuwa wanawalinda wasitoke.
Ndio. Wanazijua.
Wao wanawalinda wasitoke nje ya ndoa, lakini hili neno lilimaanisha kwamba kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, jambo jipya duniani.
Ndio. Ndio.
Mwanamke atamlinda mwanaume, mwanamke atamlinda mwanaume.
Ndio.
Haikumaanisha kwamba watalindwa kwa tu kwenye tendo la ndoa. Na watu wengi sana huwaga wanawalinda waume zao kwenye tendo la ndoa.
Hapana, hapana.
Yaani asitoke nje ya ndoa, asitoke nje ya mahusiano, asiwe na mwanamke mwingine, asifanye ngono.
Ndio.
Tunajua kabisa kwamba mwanamke anatakiwa awe na mwanaume mmoja na mwanaume anatakiwa awe na mwanaume mmoja.
Sawa. Mmoja.
Lakini tunaamini kabisa kwamba kama mwanaume hajaamua kuwa na mwanamke mmoja, huwezi wewe kumlazimisha kwa vitu kuvifanya vitu ambavyo vitapelekea yeye akae tu na wewe peke yako.
Ni kweli.
Hivyo vitu haviwezi kufanya. Yaani kama ameamua kuwa na wanawake wengi, anaweza kuwa na wanawake wengi.
Haviwezi. Ndio.
Na kama yeye ameamua, ana hofu ya Mungu kwamba anajua kabisa kwamba mimi natakiwa niwe na mwanamke mmoja, anaweza kuwa na mwanamke mmoja.
Kabisa kabisa. Ndio.
Na unakuta wengine ndio anamjua Mungu na anakuwa na hofu ya Mungu, lakini bado anakuwa na michepuko chepuko na michanganyo changanyo.
Mmoja, ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Lakini tunajua kabisa kumlinda mwanaume sio kwa hizo njia ambazo.
So, tusome kwanza hii Yeremia nyingine.
Some Yeremia ngapi? 46:11.
Ndio.
Ila tunajua kabisa kwamba mwanamke kumlinda mwanaume huwezi kumlinda hivi hivi, maana ni sawa tu na kipande, unachukua kipande cha mkate kuziba kwenye tundu la panya.
Huwezi. Ni kweli.
Hapo 46:11.
11. 46 11.
46:11 inasema, panda uende Gileadi ukatwae zeri, e binti bikira wa Misri.
Ndio.
Unatumia dawa nyingi bure tu, upati kupona kamwe.
Amen.
Mataifa mimi niishie hapa hapa.
Ishia tu hapo hapo.
Panda uende Gileadi ukatwae zeri, e binti bikira wa Misri.
Ndio. Ndio.
Unatumia dawa nyingi bure tu, upati kupona kamwe.
Upati kupona kama.
Yaani hata utumie sijui dawa gani kurudisha bikira huwezi kupona.
Amen.
Yaani hiyo imetoka, imetoka.
Ndio.
Yaani wewe umefanya, wewe kubali tu matokeo.
Amen.
Yaani umeamua kufanya kama ulivyoamua kufanya, basi jikubali tu vile ulivyoamua kufanya.
Ndio. Amen.
Sio kwamba useme kwamba unaweza kuirudisha sijui nini nini.
Ndio.
Ya, unaweza kuirudisha Kwa kiasi.
Ndio.
Yaani unaweza ukairudisha kwa kiasi, lakini huwezi kuirudisha kama ile Mungu aliyoiweka Janeti, yaani jinsi ulivyoumbwa.
Amen. Amina, amina. Na madhara mengi atayapata.
Yaani na hata utakapoirudisha kuna madhara mengi utapata saratani sijui ya kizazi, sijui nini nini, utapata kansa, utapata magonjwa ya sijui ya fungus, utapata magonjwa mengi tu ambayo yanasababishwa na kuweka vitu vingine ambavyo havitakiwi kabisa kwenye sehemu hizo za nyeti.
Ndio. Ndio. Amen.
Tunazungumzia hapa mwanamke, wanawake sasa wanatafuta kuwalinda wanaume kwenye tendo la ngono.
Aha. Sawa.
Sana sana unaona mtu anaohangaika sana kurudisha hizo bikra ni anatamani kuficha ile historia yake, historia ya maisha.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Hata sasa hivi kwenye wokovu mabinti wengi, vijana wengi wanakuwa wanaogopa kusema kwamba mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi, kwa sababu anaogopa kuficha, yani anaficha ule uhalisia wake, anaficha ule ubaya aliokuwa umefanya.
Ehe. Ni kweli.
Mimi nauweka wazi ubaya wangu ambao niliokuwa nimefanya.
Ndio. Amina, amina. Ndio.
Si tupo hapa tunauweka tu wazi kwamba tulifanya hivi vitu.
Wazi, ndio.
Yes, nilivifanya.
Amen.
Lakini hapa unaficha historia, unaficha historia ili iweje? Mimi naamini kabisa ukiishi na mtu muda mrefu lazima tu atakuja kujua kwamba ulitembeaga na wanaume, ulikuwa na mahusiano, kwa sababu yani hamna siri, lazima vitakuja kufichwa.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Unapoficha maisha yako, unaficha uhusiano wako kwamba nilikuwa na mahusiano, sikuwa na mahusiano, mimi umenioa bikra.
Ndio.
Kuna mdada mmoja rafiki yangu aisee, alikuwa ananichekesha sana. Alikuwa used yule dada, ila alikuwa anamdanganya mume wake kwamba mimi nilipanda huyo mwanaume sasa, huyo mpenzi wake, mimi nilipanda sana basikeli, kwa hiyo ilinitoa bikra.
Alifanyaje huyo?
Kwa hiyo alipokuwa anamdanganya. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wengi huwa wanaficha zile future zao, maisha yao yale ya nyuma, kwamba namna alivyokuwa, historia ya maisha yake ya nyuma yote anataka ifiche ili isionekane.
Jamani. Ndio. Ndio.
Sasa naenda kuanza maisha mengine. Hapana, yale ni mlolongo wa maisha yako.
Ni kweli.
Kwa hiyo ile kama ni cheni kwamba bwana, unaweza kumwambia tu mwenzio, bwana mimi nilikuwa hivi, bwana mimi nimetumika kiasi hichi.
Kama anavyotusimuliaga Mabeda. Anasema yeye Mabeda ni mtu mzima, ana miaka sasa na miaka 70 hivi tu.
Alimwambia mume wake kwamba
Kuna clip nimeshoot naye kama mmemwona mtu mzima hivi. Yeye anasema alikuwa na mwanaume ambaye walikubali atakuja kuoana, akasema kweli huyo ndo akatoa usichana wangu.
anasema yeye alikuwa na mwanaume.
Lakini baadaye ilivyoonekana kaja kusikia kwamba amempa mimba mwingine, kajua huyu sasa, nikaachana naye na kutokea pale nikasema sitaki tena mahusiano. Alipochumbiwa alimwambia mume wake, niko hivi, nilikuwa na fulani, si nilikuwa na fulani, tumeendana mahusiano siku kadhaa, lakini sasa kwa hiyo kama unataka kunioa, nioe ukiwa unajua niko hivi.
Mi bwana nina hali hii, niyo hivi ni
Sasa na ndoa yake imedumu vizuri, umeona wanavyoendelea, wanavyoishi na mzee Beda walivyo.
sana, wanaendelea vizuri sana sana. Hapa mimi nikizungumzia pia pointi ya pili, kutafuta heshima ya ndoa.
Ndio, ni kweli mama.
Heshima ya ndoa haitafutwi hivi hivi na hivi na hivi. Yaani heshima ya ndoa, yaani ili sisi watu wa nje tuone kabisa kwamba ndoa yenu ipo vizuri, ndoa yenu imeseto vizuri, haitafutwi kwa kutumia spidi labda ya kutafuta sijui mishabu, sijui madawa gani, urudishe sehemu za siri sijui ziwe hivi na hivi, labda urudishe ile namna ambayo uonekane kwamba wewe sio uliotumika sana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni hivyo ambavyo vitu ambavyo watu wengi huwa wanajua kwamba akiwa na bikra anaweza kuwa na heshima kwenye ndoa.
Ndio.
Kumbe sivyo hivyo. Ni kweli unakuwa na heshima ukiwa nayo halisi, ila hii used inaonekanaga tu kwamba bwana huyu mbona alikuwaga hana.
Amen. Ndio. Ndio.
Na kuna viashiria vingi tu ambavyo vinaweza vikamjanjarusha huyo mtu ambao unataka umwekee hiyo feki, kwamba akaona kabisa kwamba huyu bwana ananiongopea sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Na madhara ya kumdanganya mtu kabla hamjaoana au ndo unaoana naye ndo unamdanganya, baadaye akija kujua yanakuwa mabaya sana.
Ndio.
Ndio unakuta kuna ndoa kuachana, watu wanaachana, wanauana, wanachomana moto, wanafanyaje.
Sana ndio maana wanauana.
Ni hivi vitu vidogo vidogo ambavyo watu wanakuwa wanafanyaje, wamevificha ili kuweka heshima fulani kwenye ndoa, ili kuweka kumlinda mwanaume.
Wanaficha. Ndio. Amen. Ndio.
Na mimi nimewahi kuona dasifa kwamba kuna vijana wamewaoa mabinti wakiwa mabikra, lakini wale mabinti yaani yule kijana anakuwa bado anaendelea kufanya uzinzi, kutamani wanaume wengine, wanawake wengine, lakini ameoa yule binti akiwa bikra.
Ndio. Sawa. Wanawake ndio. Hiyo ni shahidi. Na mimi mwenyewe nimeona.
Umeona? Tumeona wengi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama kuna uwezekano wa kijana ameoa mtu binti bikra na bado anatamani watu wengine, mi nasema kwamba huwezi kuziba tundu la panya kwa kipande cha mkate.
Ndio.
Yaani huwezi kabisa kabisa.
Unamwongezea chakula.
Yaani unachotakiwa wewe kufanya sasa hivi, kama wewe used, mwambie tu kweli, bwana, mimi unanioa ila niko kwenye hali kama hii.
Ndio. Niko hivi na hivi.
Kama Mabeda alivyomwambia, tuna matokeo ya Mabeda kwamba ndoa yake mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri.
Iko ni wazee lakini ukiwaona utafikiri wameoana jana.
Halafu Tunazungumzia kumnogesha mwanaume.
Ndio.
Hivi unaweza ngoja nikwambie mfano ni tumbo. Chukulia mfano ni tumbo.
Ndio.
Unaweza ukala sasa hivi. Jioni njaa ikauma.
Kabisa.
Kesho ikauma tena. Kesho kutwa Kwa hiyo tunaamini kwamba kumnogesha mtu huwezi kumnogesha hivi.
ikauma. Ndio.
Labda anogeshwe na Yesu. Wakati huo wewe mnakaa naye tu yani kwenye ndoa. Anogeshwe yani huwezi kumnogesha hivi hivi. Maana mi natumia hii kauli ya kunogesha. Maana asilimia kubwa sana kuna makungwi kwenye mitandao ya kijamii. Waga wanafundisha namna sijui ya kukaa na mwanaume, namna ya kufanya na mwanaume.
Mashetani.
Sasa jiulize, wale watu walio kwenye grupu lenu hilo la makungwi, hamna hata mmoja walioachana? Wapo watu walioachana.
Basi yeye alikuwa ajui.
Umeona? Alikuwa ajui hivi vitu ambavyo wanafundishwa na kungwi. Walikuwa wanajua, lakini unakuta kabisa kwamba amefundishwa kumnogesha mwanaume.
Ndio.
Anamnogesha mwanaume na bado anaenda kunogeshwa na watu wengine.
Ndio.
Maisha pembeni na wokovu, maisha pembeni na hofu ya Mungu. Mwanaume ana uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote kile ambacho kipo ndani ya uwezo wake.
Ni kweli kabisa.
Na uwezi, yani huwezi kumlinda, na huwezi kumlinda popote pale. Huyo ameshakuoa, ndio amekuoa.
Ndio.
Haya, unahangaika wewe huko, unahangaika kumnogesha. Bado naye wewe unahangaika, isitoshe unahangaika kumnogesha na yeye yule naye ana makuingu wake anakoenda kule ananogesha. Umeona? Sasa wote mnakuwa mnanogesha, ni kama kuloga.
Ndio.
Wanaloga huko na huyu anamloga, wanamloga, wanamloga. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaweza vikawa vinakupotezea muda.
Ni kweli kabisa.
Lakini sisi tukwambie tu karibu sana kwa Yesu.
Ndio.
Karibu sana kwenye ibada zetu.
Karibu.
Karibu sana kwenye maombi.
Ndio.
Karibu sana. Humu ndo tuliposaidika. Yaani unaweza kujikuta una mawazo ya wanaume yanakata yenyewe.
Ndio.
Una mawazo sijui nimnogeshe mwanaume nini.
Ndio.
Na ukifanya ibada vizuri lazima utakuwa na hekima. Watu wengi tu waga mimi naamini ndoa zao zinavunjika kwa sababu ya wanakuwa hawana hekima. Si ndio dasi?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Utakuwa na hekima ya kumjibu mtu yeyote. Mimi naamini ndoa haiwezi kunogeshwa kwa tendo la ndoa.
Ni kweli kabisa.
Ila unaweza wewe mwenyewe tu ukatumia.
Ndio.
Ukifanya ibada sawa sawa, ukafanya maombi sawa sawa, ukakaa sana vizuri sana na Mungu tu sawa sawa, na ukatenda mapenzi sawa sawa, naamini hekima hata ya kuongea na mwanaume yote, hata mkorofi inaweza ikaja.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Nikiona Daemi hata ulivyobadilika, mimi namshangaa Mungu sana. Hata ndio maana nimesema tunapoanza kushuti kwamba sasa hizi naona unaongea kigugumizi hakipo tena. Kwa sababu mambo haya tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu unaweza ukamwangalia mtu aliyeathiriwa na zinaa, yani ufahamu unaathirika mbaya sana sana sana. Mimi hapa kwenye kuzini sikufika, lakini ilikuwa sasa niwahi kujiuliza hivi dada yenu kwamba hivi mbona mimi sasa nasema nataka kuolewa, nataka kuolewa, nataka kuolewa, nataka kuolewa. Sasa yupi niolewe naye? Leo namtamani huyu, kesho namtamani yule, kesho namtamani yule, kesho namtamani. Yaani unakuta mpaka moyo unauliza moyo kwamba moyo sasa ni yupi ambaye moyo utaridhika kwamba ndo huyu? Kumbe sasa ndo nimekuja kujua kwamba Mungu asipoilinda nyumba, Bwana asipojenga nyumba, asipoilinda mji, au linda yakesha bure, afanya kazi bure.
Utakesha bure kabisa.
Sasa kama hivi dada yenu ambavyo umebadilika kwa sasa, mimi naamini hata watoto wako wanajivunia, wanasema tuna mama kabisa, sio vile zamani.
kabisa Hapana, nilipotea sana. Kwa Dasifa nikwambie kitu hichi kimoja.
Ndiyo.
Hata mimi hiyo ilinikuta. Unaweza kukuta kwa mfano na mahusiano labda wanne. Umeona?
Ndiyo.
Yaani na watu wanne nina mahusiano naye.
Ndiyo.
Labda huyu yupo Morogoro, huyu nafanya naye kazi, huyu yupo Dar, huyu yupo wapi. Nakuwa na chat nao na wasiliana nao. Unaweza kukuta wote kwa pamoja wakakutumia message, nataka nikuoe. Umeona? Sasa hapo na sio kana kwamba mtu anapokuambia anataka kuoa, anataka kuoa. Kuna mwingine tu anataka ile namna ujue kabisa kwamba unajua mwanaume anasema kwamba anataka kuoa sio wote ambao unazini nao. Sio wote.
Ndio.
Unakuta mtu anakwambia anataka nikuoe. Ile ni danganya toto tu ili uendelee kukaa naye, ili uendelee kuzini naye, ili ufanye, unasikiaga tu kaoa mtu mwingine, kaoa mtu mwingine, kaoa mtu mwingine, kaoa mtu mwingine. Mimi naamini kabisa Dasifa, yani kwenye macho pembeni na Mungu unaweza ukatamani kila kitu.
Ndio.
Yaani ukatamani mwanaume mwenye gari, ukatamani mwanaume ambaye sijui, ukatamani mwanaume mrefu, ukatamani mwanaume mfupi, ukatamani wa rangi gani.
Ndio.
Lakini mimi nakwambia maisha pembeni na Mungu, yaani utaendelea kutamani.
Ni kweli kabisa.
Utajikuta unaendelea kutamani, utajikuta unaendelea kuhangaika. Utajikuta unaendelea kuhangaika. Lakini sisi Bwana tumepata tulizo la moyo.
Jamani.
Sasa hivi tulizo la moyo tumelipata. Kwa mfano kama mimi niliwatumiaga message wanaume wote niliokuwa natembea nao, niliokuwa na mahusiano nao, nikaa nimewambia mimi nimeokoka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mnaweza mkafanya tu maisha yetu. Nikawa sina maneno mengi, nikaanza kuposti. Nikawa na post ushuhuda wangu, basi wakawa wananifuata watu inbox, wale wakaka niliokuwa natembea nao. Yaani wewe umeokoka. Yaani wewe umeokoka. Wewe ulikuwa msagaji. Wewe sijui na nini. Yaani maneno yakawa Mengi mengi ya kunivunja moyo.
Mengi ya kuvunja moyo, kukuvunja moyo, ndio.
Lakini mimi nasema kwamba hata kama nilifanya vile, naamini kwamba Mungu anakusamehe dhambi zako zote.
Ndio. Kabla tujamaliza dada, nimekumbuka kitu hapa, watie moyo na wengine ambao mimi hapa na mimi najua kwenye ile punyeto kujizini sana, niliponea kidogo sana kwa msagaji kwa sababu nilikuwa najikuta yani ni kweli vijana watamani, lakini pia hata wanawake nilikuwa nafika mahali na watamani.
Nikwambie kitu Dasifa, asilimia kubwa sana ya Pentecost wamehalalisha kujizini.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Serious kabisa. Yaani wamehalalisha kujizini.
Ni kweli.
Sema wao hawajui kujizini nini.
Ndio.
Jamani, kufanya punyeto, kufanya masturbation yoyote ile wewe unayojua.
Ndio. Ndio.
Yaani kuvuta taswira na kumzumu mtu kama umezini naye.
Ndio.
Hapo umefanya umejizini.
Yani kile unachokifanya baada ya kumkosa sana.
Kitu hichi kwanza ni machukizo mbele za Mungu. Ni machukizo mbele za Mungu.
Kile unachokifanya baada ya kumkosa John ndio kujizini.
Ndio hicho hicho.
Unajua watu wanamalizia shida kwenye viti.
Sana.
Kanisani amekaa bado inaendelea, yeye hali mbaya.
Inaendelea.
Kwa hiyo kule anajua sio kujizini, kumbe ndio huko.
Dasifa, sasa hivi kujizini kumepanda, yani kumehama grade ya kujizini kwa taswira.
Ndio.
Sasa hivi kuna vifaa vya watu ambavyo wanatumia kujizini. Kuna matunda watu wanatumia kujizini.
Ni kweli. Jamani.
Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo watu wanafanyaje wanatumia kujizini.
Wanatumia, ndio.
Kwa hiyo anaona kabisa kwamba mchungaji anioni, mzee wa kanisa anioni, shemasi anioni, siwezi kutengwa.
Ndio.
Nipo tu nyumbani peke yangu. Upo pale na Mungu.
Mungu yupo.
Mungu yupo, yani yani huku maana anasema mbingu ni kiti chake cha enzi, mahali hapa chini ni mahali pa kuweka miguu.
Ndio, ndio, ndio.
Yani Mungu yupo karibu na tena anasema yeye ni niko ambaye niko, yupo mahali popote.
Yuko sirini.
Yani hata kule chooni unakoenda, upo naye mama.
Ndio.
Upo naye baba. Yani upo naye. Wewe unajifanya mimi nafanya peke yangu huku. Mzee wa kanisa anioni. Wewe sio mzee wa kanisa, yupo mkuu kuliko mzee wa kanisa ambaye anakuona muda wote.
Ni kweli.
Kwa hiyo unajikuta mtu anazini, amehalalisha kwamba anaona ni kitu tu cha kawaida na kwamba hawanioni na sitengwi kanisani.
Ndio. Ni kweli, hata mimi nilikuwa najitia moyo. Hawanioni.
Na watu wengi wanaogopa kutengwa.
Ni kweli.
Yaani hicho tu, lakini hicho ni machukizo mbele za Mungu.
Mimi nilikuwa nafika mada yani na hapa.
Pia Dasifa, tuambie kwa nini tuliwezaje kuacha?
Hapo hapo.
Tuliweza kuacha, yani kuacha hauwezi kuacha hivi kwa kusikiliza tunaposema kwamba tuliacha.
Ndio. Ngumu, ngumu, ngumu.
Na unaweza usituamini kama tumesema kwamba tuliacha.
Ndio.
Tuliacha kupitia ibada.
Ndio.
Yaani ibada ili mradi almost kwa siku jitahidi hata kuomba nusu saa mwanzoni, siku zinazozidi kwenda saa moja.
Na kwenye kuomba asianze kuvunja mashetani.
Wewe omba tu rehema, huo uzinzi uliozini ni uzinzi.
Aombe Ndio. Ni uzinzi, omba rehema.
Endelea kuomba rehema, maisha tu yataendelea na utatuona tu kama sisi, utajiona tu upo sawa kama sisi.
Kweli. Ndio, ndio.
Sasa hivi sisi tunaona tu tupo sawa na unaweza ukaishi.
Ndio.
Yaani naweza mimi yani saa nyingine hata nikiwa kwenye kazi zangu mtu ananitongoza na mshangaa kwanza. Yaani namshangaa mpaka wenzie watamwambia huyu mbona ameokoka, umeona?
Bila
Yaani ile namna tu fulani ambayo unaona mbona vitu vya ajabu, lakini ilikuwa haiwezekani.
lakini mwanzo ulijua unaweza.
Na nilikuwa nikisema yule mtu natembea naye, I say lazima tutembea naye.
Maanake ulikuwa na akili nzito ya kujua kwamba huyu anivuki na mwingiaje?
Yaani nilikuwa na yani ule unamwingia hii target zipo hivi na hivi na hivi, unamtarget na unamiliki.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini kwenye kote huko kufanya yote tuliambulia kuchoka, tuliambulia kukaa na mawazo mara kwa mara, tuliambulia vilio tunavyovizungumzia, yani unajikuta kila muda wewe ni mtu wa kulia.
Ndio. Hatu. Ndio.
Mara unashika simu ya mpenzi wako ndio umekuta message ya mpenzi wake mwingine. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, una target na wenzio wanakutarget.
Ndio.
Ngoja basi sasa sisi tumemkabidhi Yesu maisha yetu, ngoja atutarget.
Kwa kweli na mmetutarget, kwa kweli tunamshukuru.
Kwa kweli
Katika yote ya kuzungumza ni mengi, ni mengi sana, tunazidi kumshukuru Mungu.
sana
Basi tumalizie kwa kusema kwamba kama sisi tumeweza na wewe unaweza. Mimi naambiaga watu kwamba asiwadanganye shetani.
inawezekana sana.
Kuna mwingine anifuata akasema, wewe unaweza labda kwa sababu hujapitia mahusiano si. Namwambia mtu wa Mungu ungejua. Mimi shauku yangu ilikuwa hivi. Sababu silikuwa nasikia.
Lakini Dasifa, mimi nimefanya utafiti wangu. Ukikaa pembeni pia na ibada, zile tathmini zile zinarudi kama yaani zinarudi kama kawaida.
Sana leo. Kwa spidi kubwa.
Yaani zinarudi ndio utajishangaa. Yaani pembeni na ibada, pembeni na Mungu, pembeni na maombi, pembeni na kufanya ibada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe haiwezekani.
Haiwezekani kabisa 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 kabisa.
Lazima unashindwa kabisa.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana ambaye amerudisha thamani yetu. Tulikuwa hatukujua kama tunaweza. Mimi ufahamu wangu ulichafuka zaidi anavyoweza nikaongea, lakini tuishie kumshukuru Mungu kwa wokovu wake mkuu ambao umeweza kutubadilisha. Neno letu ni lile kwamba Mungu atusaidia sisi, anaweza kukusaidia na wewe pia. Kwa leo tuishie hapo. Amen.